Hey. Ti, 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 ti. We mama njoo, njoo uone nchi ilivyobadilika. Tanzania ya leo imejengwa, imejengeka. Pita Ubungo, Tazara za juu, barabara tayari zinatumika. Reli yenye viwango bora, standard gauge karibu inakamilika. Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama, inawakawaka mama, inapendeza sana. Tanzania ya sasa mama, ya CCM mama, inawakawaka mama, inapendeza sana. Nasema jua lile literemke mama, nasema wapinzani watetereke.
Prudence Sempa, huyu ni mchambuzi wa mambo ya uongozi na maendeleo. Naomba mpunge mkono na tumpe makofi ya kutosha jamani. Bila kupoteza muda, naomba nimuinue mchokoza mada wa kwanza kwa dakika 10 uweze kutupitisha maoni yako na namna gani unatambua mtizamo wa Baba wa Taifa kuhusu demokrasia na uzalendo. Lakini naomba kabla hujaanza ninukuu kamstari kidogo kutoka kitabu cha Tujisahihishe cha Baba wa Taifa. Baba wa Taifa kwa maneno yake anasema, kwa sababu demokrasia inahusishwa na vyama vya siasa, sasa yeye anasema tuna vyama vingi lakini hatuna viongozi wengi. Sasa kwa kaburudani hako, hebu tuanzie hapo mchokoza mada. Karibu sana.
Asante Kabengwe ambaye ni moderator wetu. Lakini nafikiri mmesikia, si ndio? Baba wa Taifa anasema nchi yetu ni moja na yeye anaondoka, ametuachia taifa la watu ambao ni wamoja. Kazi yetu sisi ni kulinda umoja, na kulinda umoja, mimi nimepewa mada ya demokrasia. Naomba nianze kwa kujitambulisha. Majina yangu kamili naitwa Prudence Sempa, ni mwanazuoni mwenzenu, ninasoma shahada ya uzamivu yani PhD katika masuala ya sera za umma, mipango na utawala katika chuo kimoja kinaitwa Unicaf University, ipo Uingereza. Nasoma online. Sasa naomba nizungumze kuhusu habari ya demokrasia, na kwa sababu leo ni siku ya kumbukizi ya hayati Baba wa Taifa, naomba nianze kwa kusema kwamba tunapozungumzia demokrasia kwa upana wake ni mfumo wa serikali ambapo viongozi wake wanapatikana kwa wananchi kuwapigia kura. Tunaelewana mpaka hapo eh? Wananchi wanapata fursa ya kupiga kura, na wanapopiga kura akapatikana kiongozi, maana yake yule kiongozi anatuongoza kwa mujibu wa sheria ya nini? Ya nchi na katiba ya nchi. Sasa kupitia uchaguzi, Baba wa Taifa alizungumza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza alisema demokrasia sharti iambatane na uhuru. Si sawa jamani eh? Uhuru, kila mtu awe na uhuru. Lakini Nelson Mandela ambaye kila mmoja nafikiri anamuelewa, the true son of Africa, anasema demokrasia ni zao la amani. Hata hivyo, uhuru usio na mipaka ni hatari. Uhuru usio na mipaka ni hatari, kwa sababu watu wengi ama binadamu wengi wana tabia ya kujisahau. Kwa hiyo kikatiba na kisheria, lazima huyo mtu Anayepigiwa kura atokane na vyama vya nini? Vya siasa. Kwa maana hiyo tunaingia kwenye chama cha siasa kama mdau mkubwa wa kuimarisha na kutekeleza misingi ya demokrasia. Kwa mantiki hiyo, napenda kuzungumza mambo machache. La kwanza ni kwamba Baba wa Taifa katika mfumo wa chama kimoja cha siasa, hatimaye tukaingia katika mfumo wa vyama vingi. Mfumo wa vyama vingi ni zao la viongozi kukaa na kutafakari na kuona kwamba mfumo wa chama kimoja umepitwa na wakati. Kwa hiyo akaamua kwamba zitengenezwe, tunaweza tukasema tume za kufuatilia na kukusanya maoni ya wananchi kuhusu vyama vingi vya siasa. Mkirejea katika vitabu vingi sana, especially watu wanaosoma mambo ya political science, mtakubaliana na mimi kwamba findings nyingi zilieleza kwamba nchi yetu ikiingia kwenye mfumo wa vyama vingi kutakuwa na shida. Si sawa jamani? Kwa hiyo walipendekeza iendelee kubaki katika mfumo wa chama kimoja cha siasa. Lakini Baba wa Taifa kwa maono yake ya mbali alisema haiwezekani kubaki katika chama kimoja cha siasa. Chama kinaweza kikalala na maendeleo ya watu yasipatikane. Bora tutengeneze vyama vingi vikashindane, watu wapige kura, wachague viongozi wanao wataka. Na kwa kipindi hiki cha sasa, nafikiri Mheshimiwa DC ametoka kuzungumza kwamba lazima viongozi na wanazuoni walio wengi, nyinyi mlioko hapa, sote tulioko katika sehemu hii tunajua maana ya kura. Watu walioko nje walio wengi ambao hawajapata bahati ya kwenda shuleni hawajui au wanajua maana ya kura kwa kiwango cha chini sana. Lakini sisi ambao tuko hapa tunajua maana ya nini ya kura. Wewe kuna mtu ambaye anaweza akakupa shilingi 100,000 hata milioni akakwambia usipige kura, wewe unaweza ukakataa. Lakini nina shaka sana na watu ambao uwezo wao wa kufikiria kuhusu demokrasia, uwezo wao wa kufikiria kuhusu nchi yao ukiwa ni mdogo, sidhani kama hiyo shilingi 100,000 anaweza kaiacha. Sasa kuna tabia ya watu walio wengi wanapenda anapogombea afanikiwe, asipofanikiwa anachukia, anatengeneza chuki. Ile chuki inazaa matatizo mengi. La pili, amani. Msingi mkubwa wa demokrasia ni amani. Watu wanapozungumzia amani, wanaizungumzia katika msingi wa kwamba tuko huru, tuna haki, tuko katika taifa moja, tunazungumza lugha inayofanana. Amani. Amani inapotoweka hakuna kuzungumza. Ikitoweka amani leo hii hapa, maana yake mmoja usiku wa leo utamkuta Rwanda. Mmoja usiku wa leo mwenye hela yake atakuwa ameshapanda ndege, mwenye visa yake ashaondoka siku nyingi. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu habari ya amani kama zao la demokrasia, lazima tulinde amani yetu. Jambo la mwisho katika upande huo ni uzalendo, ambaye ni mada ya mtu ambaye atakuja kuizungumzia hapa. Sasa serikali inafanya kitu gani? Serikali inachokifanya kikubwa ni kutengeneza misingi na kusimamia misingi ya demokrasia. Sasa namna ya kusimamia, cha kwanza imetengeneza vyama vya siasa na namna vinatakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo ipo sheria ya uchaguzi ambayo watu wote ambao wanaitwa candidate kupitia katika vyama vyao vya siasa lazima wafuate sheria hii ambayo kwa msingi mkubwa ni kwamba inataka watu wote wafuate taratibu. La pili, serikali imeweka vyama vya siasa na wanachama wake wanafuata misingi ya vyama vya siasa. Kwa hiyo ofisi ya msajili inafanya kazi ya kuhakikisha kwamba vyama vya siasa havikiuki taratibu na sheria zilizotengeneza mambo yanayohusu uchaguzi.
Na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambayo ndio eneo langu la mwisho kwa kuzungumza kwa siku ya leo, ipo kama refa. Ni refari ambaye anasimamia mchezo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaona taratibu zote zinapokwenda, kampeni zinafanyika, viongozi watapigiwa kura tarehe 28. Anayesimamia uchaguzi ule ni nani? Ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo mwisho, napenda kuwashauri na kuwasisitiza wanazuoni wenzangu, nyinyi mna uwezo wa kuzungumza na jamii. Sio watu wote wamebahatika kupata elimu ya kufikia chuo kikuu. Kwa hiyo sisi ambao tumepata bahati ya kufikia chuo kikuu, tuipende nchi yetu, tueneze habari njema za amani na tuhakikishe kwamba tunapoingia katika fursa hizi za mambo ya kiuongozi, tunalinda amani na tunahakikisha nchi yetu inatembea katika mwendo ambao ni wa maendeleo. Napenda kuwashukuru sana. Mungu awabariki.